Kwenye rank ya zile points kwa upande wa CAF wanalingana na Simba pointi 39 kila moja, na Simba wana pointi 39, wao pia wana pointi 39, na pia amechangia hayo mafanikio ya kukusanya hizo points nyingi. Kumbuka msimu uliopita, yani kwa maana msimu huu ambao umemalizika, Santos ameongoza Petro Atletico kufika hatua ya nusu fainali. Alitolewa na TP Mazembe, unafahamu, wameenda kule Kongo wakatoka sare, wanaenda pale Rwanda, Angola, wanaruhusu goli 2-1. Wao walitangulia, lakini TP wakatana over, wakaibuka na ushindi, na mwisho wa siku wanaondoka. Lakini faida walionayo timu ile aliyoitengeneza, aliijenga kwa umaridadi mkubwa Santos, ni kucheza mpira mkubwa. Kumbuka hawajapoteza mchezo wote mpaka wanakutana na TP Mazembe. Jamaa walikuwa wanaenda tu yani. Na msimu huu pengine wasingetolewa na Mazembe wangeenda kufungwa sana kwenye fainali na tungezungumza lugha nyingine. Sasa Simba anahusishwa na huyu kocha, nimezianza kuzipata hizi taarifa weekend. Ijumaa ilikuja taarifa hiyo, nikabidi nianze kuifuatilia na nimeambiwa Simba wameenda deep zaidi kumfuatilia huyu Alexander Santos kwa sababu wanaona anaweza akafiti kwenye project yao kwa sasa. Unaona Mo Dewji amesema anakuja na sura mpya, wachezaji wapya, lakini anawaconsider zaidi wachezaji vijana kwa sababu anaamini ya kwamba vijana ndio wana ari, lakini pia wana uchu wa mafanikio tofauti na wachezaji ambao age imeenda, sio? Ndio maana sasa hivi anataka kupunguza wachezaji ambao age zimesogea, alafu analeta zaidi vijana. Sasa wameangalia kocha gani ambaye wakimpata anaweza akakimbizana na hiyo kasi ambayo wao wanaitaka. Ukimwangalia Alexander Santos Crispin ni kocha ambaye amekuwa na huo uwezo wa kuenda kasi na vijana, na ukiangalia Petro Atletico Luanda wachezaji wao asilimia kubwa sana ni vijana, na amefanikiwa katika hilo. Wachezaji wana uchu, wanapambana, upambanaji mkubwa, determination ya hali ya juu sana. Sasa kwa hii project Simba ambao wanataka kuanza upya, wanajua wamedondoka, sasa wanataka wapate kocha ambaye ana mentality ya kuzalisha vijana, lakini pia kukuza vijana na kuuza pia. Simba wanaingia kwenye project ya kutengeneza wachezaji na kuuza pia. Ndio maana sasa hivi nimesikia baadhi ya wachezaji ambao vijana ambao wataingia kandarasi pale kuanzia miaka 22, 23 hadi 25 watapewa mkataba wa miaka minne minne. Sasa huwezi ukapewa mkataba wa miaka 4 kama wewe klabu haitakuwa inataka kitu kwako. Kwa hiyo nani ambaye atakuja kuwaendeleza hawa vijana na kuweza kuwapa morali, motivation ya kiufundi na kwa wachezaji kuweza kufikia malengo yao, lakini pia klabu kufikia malengo. So to me, kama hilo deal litaenda kufanikiwa kwa Simba atakuwa amepata kocha mzuri sana, kwa sababu pia falsafa ambayo anaitumia, yani mifumo ambayo anatumia yule kocha, ukiangalia anacheza pia total football. Simba ni lunyasi. Maana halisi ya lunyasi ni kwamba mpira unakuwa kwenye carpet, alafu mpira unakuwa na njia zake, mpira unatembea, boli litembee. Sasa wakiangalia haraka haraka wanampata Alexander Santos, Mportuguese huyu, lakini pia kuna kocha mwingine wa ASEC Mimosas ambaye pia naye walikuwa wanahusishwa naye, Julian Chevalier, lakini huyu amepewa kipaumbele kwa sababu anaangalia hii project ya kuwa na vijana zaidi, nani ambaye anaweza akaendana nayo, lakini pia ni kocha mwenye asili ya kuattack zaidi, ana uwezo wa kushambulia na kurudi. Namfananisha na aliwahi kupita Simba, Sven Vandenbroeck. Yule Vandenbroeck alikuwa ana uwezo wa kushambulia, kupiga goli nyingi na akafunga basi vizuri kabisa.
Akafunga basi lake.
Kwa hiyo hata huyu Alexander Crispin Santos ni miongoni mwa makocha bora sana. Sasa age yake miaka 47. Sio mzee hivyo, ni bado ana mbinu za kisasa.
Ana mbinu za kisasa.
Na ambacho najaribu kuwaza mimi ni kwamba Simba watakuwa wameondokana na ule ukiritimba. Ukiritimba.
Vijisu.
Unaujua ukiritimba? Namaanisha nini? Wamekuja makocha wengi wazuri pale Simba, lakini wameshindwa kudumu. Ndani ya msimu huu wameondoka zaidi ya makocha watatu wanne. Wewe unafahamu? Wamekuja makocha wengi wameondoka. Kwa nini makocha wanaondoka? Ni kwa sababu malengo ambayo mnawapa hao makocha, je, nyie mnawasapoti? Kocha anatoka kule, na kumbuka huyu ni Portuguese, mzungu. Makocha wenye rangi nyeupe au ngozi nyeupe, wao wanapenda nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Yaani huwezi kuwadanganya kwa chochote na hawataki kuna kona. Je, Simba wao wenyewe wameshagundua hilo kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanapata makocha wazuri, lakini nao pia wanakuwa stable kwenye uongozi wao. Hawatakuwa wanaingilia makocha, lakini je, hawatakuwa wanashindwa kukidhi mahitaji ya makocha? Sababu makocha wengi wanakuja pale na malengo yao. Bana, wao wanataka labda wapate vijana, wachezaji wenye quality, wenye ubora mkubwa. Je, Simba wako tayari kutoa signing fee na kusajili wachezaji ambao makocha wanawataka, ama wao wataenda kuchukua wachezaji ambao makocha watakuwa hata wahitaji kwenye mifumo yao? Hiyo ndio kitu ambacho Mimi nawaza, lakini kwa sababu nimeona Mohamed Dewji mwekezaji wa Simba sasa hivi ameamua yeye mwenyewe kuvaa viatu, anataka afuatilie kila kitu kwenye swala zima la usajili. Mambo anaenda.
Poa mzima wewe.
Niko poa, alhamdulillah. Bwana, niambie kuna nini jipya huko?
Jipya mabingwa bwana wanaendelea kutamba.
Ya. Mabingwa leo kutamba Yanga Afrika?
Mm.
Ah, kawaida. Lakini jana wamekamatwa.
Mm.
Jana wamekamatwa. Ni Azam tu wamekosa bahati. Unaweza ukasema jana Azam walikuwa na siku nzuri sana kazini kuliko Yanga, lakini mwisho wa siku experience na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga umeamua kwenye mikwaju ya penalti, lakini hadi kufikia dakika 120 kwangu mimi, hata kama jana Azam wamekosa, kwangu Azam ni washindi katika ile mechi ya jana. Na ukiangalia wachezaji wa Azam jana walikuwa na commitment kuanzia mwanzo hadi mechi inamalizika. Mikwaju ya penalti wanasema haina wenyewe, lakini mwisho wa yote ni kwamba Azam sasa wameshaanza kusoma ramani, wana ramani ya vita Yanga Simba. Sasa hivi Azam wala haziofii, na kwa quality walionayo kwa sasa wanaweza wakasumbua sana.
Ndio. Mm.
Yes, tuongelee masuala ya usajili. Mmenifuata maana ya Yanga na Azam hayo yameisha eh?
Mm. Yeah, Yanga na Azam bwana yameisha. Bwana kocha Alexander Crispin Santos kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram wa Friji Bovu.
Yes. Ah, umepita huko kaona eh?
Inasemekana.
Bana, taarifa ambazo ziko kwenye friji bovu ni kwamba mwamba anaitwa Alexander Crispin Santos, majina yake ni matatu, ni mzaliwa wa Lisbon pale Ureno au Portugal, wao wanasema ni Mportuguese, na huyu ana umri wa miaka 47. Ni kocha ambaye amefanya kazi vizuri sana pale Petro Atletico Luanda, Angola. Ni kocha ambaye ameipa mafanikio makubwa sana timu ya Petro Atletico, na mpaka sasa Petro Atletico wako nafasi ya 8 kwenye rank ya zile points kwa upande wa CAF. Wanalingana na Simba pointi 39 kila moja, na Simba wana pointi 39, wao pia wana pointi 39, na pia amechangia mafanikio ya kukusanya hizo points nyingi. Kumbuka msimu uliopita, yani kwa maana msimu huu ambao umemalizika, Santos ameongoza Petro Atletico kufika hatua ya nusu fainali. Alitolewa na TP Mazembe, unafahamu, wameenda kule Kongo wakatoka sare, wanaenda pale Rwanda, Angola, wanaruhusu goli 2-1. Wao walitangulia, lakini TP wakatana over, wakaibuka na ushindi, na mwisho wa siku wanaondoka. Lakini faida walionayo timu ile aliyoitengeneza, aliijenga kwa umaridadi mkubwa Santos, ni kucheza mpira mkubwa. Kumbuka hawajapoteza mchezo wote mpaka wanakutana na TP Mazembe. Jamaa walikuwa wanaenda tu yani. Na msimu huu pengine wasingetolewa na Mazembe, wangeenda kufungwa sana kwenye fainali na tungezungumza lugha nyingine. Sasa Simba anahusishwa na huyu kocha, nimezianza kuzipata hizi taarifa weekend. Ijumaa ilikuja taarifa hiyo, nikabidi nianze kuifuatilia, na nimeambiwa Simba wameenda deep zaidi kumfuatilia huyu Alexander Santos kwa sababu wanaona anaweza akafiti kwenye project yao kwa sasa. Unaona Mo Dewji amesema anakuja na sura mpya, wachezaji wapya, lakini anawaconsider zaidi wachezaji vijana kwa sababu anaamini ya kwamba vijana ndio wana ari, lakini pia wana uchu wa mafanikio tofauti na wachezaji ambao age imeenda, sio? Ndio maana sasa hivi anataka kupunguza wachezaji ambao age zimesogea, alafu analeta zaidi vijana. Sasa wameangalia kocha gani ambaye wakimpata anaweza akakimbizana na hiyo kasi ambayo wao wanaitaka. Ukimwangalia Alexander Santos Crispin ni kocha ambaye amekuwa na huo uwezo wa kuenda kasi na vijana, na ukiangalia Petro Atletico Luanda wachezaji wao asilimia kubwa sana ni vijana, na amefanikiwa katika hilo. Wachezaji wana uchu, wanapambana, upambanaji mkubwa, determination ya hali ya juu sana. Sasa kwa hii project Simba ambao wanataka kuanza upya, wanajua wamedondoka, sasa wanataka wapate kocha ambaye ana mentality ya kuzalisha vijana, lakini pia kukuza vijana na kuuza pia. Simba wanaingia kwenye project ya kutengeneza wachezaji na kuuza pia. Ndio maana sasa hivi nimesikia baadhi ya wachezaji ambao vijana ambao wataingia kandarasi pale kuanzia miaka 22, 23 hadi 25 watapewa mkataba wa miaka minne minne. Sasa huwezi ukapewa mkataba wa miaka 4 kama wewe klabu haitakuwa inataka kitu kwako. Kwa hiyo nani ambaye atakuja kuwaendeleza hawa vijana na kuweza kuwapa morali, motivation ya kiufundi na kwa wachezaji kuweza kufikia malengo yao, lakini pia klabu kufikia malengo. So to me, kama hilo dili litaenda kufanikiwa, kwa Simba atakuwa amepata kocha mzuri sana, kwa sababu pia falsafa ambayo anaitumia, yani mifumo ambayo anatumia yule kocha, ukiangalia anacheza pia total football. Simba ni lunyasi. Maana halisi ya lunyasi ni kwamba mpira unakuwa kwenye carpet, alafu mpira unakuwa na njia zake, mpira unatembea, boli litembee. Sasa wakiangalia haraka haraka wanampata Alexander Santos, Mportuguese huyu, lakini pia kuna kocha mwingine wa ASEC Mimosas ambaye pia naye walikuwa wanahusishwa naye, Julien Chevalier, lakini huyu amepewa kipaumbele kwa sababu anaangalia hii project ya kuwa na vijana zaidi, nani ambaye anaweza akaendana nayo.
Lakini pia ni kocha mwenye asili ya kuattack zaidi, ana uwezo wa kushambulia na kurudi. Namfananisha na aliwahi kupita Simba, Sven Vandenbroeck. Yule Vandenbroeck alikuwa ana uwezo wa kushambulia, kupiga goli nyingi na akafunga basi vizuri kabisa.
Akafunga basi lake.
Kwa hiyo hata huyu Alexander Crispin Santos ni miongoni mwa makocha bora sana. Sasa age yake miaka 47. Sio mzee hivyo, ni bado ana mbinu za kisasa.
Ana mbinu za kisasa.
Na ambacho najaribu kuwaza mimi ni kwamba Simba watakuwa wameondokana na ule ukiritimba. Ukiritimba.
Figisu.
Unaujua ukiritimba? Namaanisha nini? Wamekuja makocha wengi wazuri pale Simba, lakini wameshindwa kudumu. Ndani ya msimu huu wameondoka zaidi ya makocha watatu wanne. Wewe unafahamu? Wamekuja makocha wengi wameondoka. Kwa nini makocha wanaondoka? Ni kwa sababu malengo ambayo mnawapa hao makocha, je, nyie mnawasapoti? Kocha anatoka kule, na kumbuka huyu ni Portuguese, mzungu. Makocha wenye rangi nyeupe au ngozi nyeupe, wao wanapenda nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Yaani huwezi kuwadanganya kwa chochote na hawataki kuna kona. Je, Simba wao wenyewe wameshagundua hilo kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanapata makocha wazuri, lakini nao pia wanakuwa stable kwenye uongozi wao. Hawatakuwa wanaingilia makocha, lakini je, hawatakuwa wanashindwa kukidhi mahitaji ya makocha? Kwa sababu makocha wengi wanakuja pale na malengo yao. Bana, wao wanataka labda wapate vijana, wachezaji wenye quality, wenye ubora mkubwa. Je, Simba wako tayari kutoa signing fee na kusajili wachezaji ambao makocha wanawataka, ama wao wataenda kuchukua wachezaji ambao makocha watakuwa hata wahitaji kwenye mifumo yao? Hiyo ndio kitu ambacho mimi nawaza, lakini kwa sababu nimeona Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba, sasa hivi ameamua yeye mwenyewe kuvaa viatu, anataka afuatilie kila kitu kwenye swala zima la usajili, iwe ni wachezaji lakini pia iwe ni kocha. Naamini pengine wanaweza wakafanya vizuri, lakini kwanza lazima viongozi wajue makocha wanaokuja sio Afrika, hawa ni wazungu, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Ukimzingua yeye ajali kwa swala zima la kuondoka. Kwa hiyo ni kocha mzuri, lakini unapaswa zaidi na wao wahakikisha wanamsapoti katika kile ambacho kocha anakitaka, kama endapo watampata. Lakini to me ni miongoni mwa kocha bora sana.
Ndio.
Yes.
Shukrani sana FRIJI BOVU.
Asante sana.